Hakikisha haya niliyokueleza, umenielewa, Ukayasisitize.
Nimepokea. Nimepokea mwenyekiti.
Mimi sina mpango wa kuharibu katiba ya nchi hii na katiba ya chama chetu cha Mapinduzi.
Nimepokea mwenyekiti. Nimepokea mwenyekiti.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Vizuri, Kahakikisha unawaeleza wanachama wa CCM wa concentrate na mambo ambayo tuliyanadi kwenye ilani ya uchaguzi.
Nitasema kama ulivyoelekeza.
Umenielewa?
Nakushukuru sana.
Ambayo ni kujenga uchumi,
Uchumi wa viwanda, ustawi wa watu.
viwanda na kadhalika, Na amani na nini.
Nimekutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli hapa Ikulu, na tumezungumza masuala mbalimbali yahusuyo ujenzi wa chama. Nimemjulisha juu ya maendeleo ya ujenzi wa chama kote nchini Tanzania na ameridhishwa na kazi nzuri inayoendelea ya Chama cha Mapinduzi kote nchini Tanzania kwa namna ambavyo inashughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Ametutaka tusirudi nyuma. Pamoja na mambo haya ya ujenzi wa chama, ndugu Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenielekeza kuwajulisha umma wa Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba amesikitishwa sana na hafurahishwi na mjadala ambao umekuwa ukiendelea hivi karibuni unaohusu kuongeza kipindi cha urais kutoka miaka 5 kwenda miaka 7. Jambo hili ndugu mwenyekiti amelieleza, kwanza haliko kwenye katiba ambayo yeye aliitumia kuapa kushika uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili halijawahi kujadiliwa katika kikao chochote cha uongozi kuanzia ngazi zetu za matawi, ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa. Lakini katika kipindi cha mwaka jana, mwaka wote ambao tumekuwa na vikao zaidi ya 4 vya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, vikao zaidi ya 4 vya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mikutano mikuu ya taifa miwili, mmoja mkutano mkuu maalum na mwingine mkutano mkuu wa kawaida wa 9 wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Jambo hili halijawahi kuwa agenda ya wana CCM. Jambo hili halijawahi kuwa kipaumbele katika vikao hivi vya uongozi vya CCM. Na kwa maana hiyo, mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli amenielekeza kuwajulisha wana CCM walipuuze jambo hili, halina nafasi katika mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Tujikite katika kushughulika na shida za watu wetu, tujikite katika kutekeleza ipasavyo ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015 na 2020. Ndugu mwenyekiti amesisitiza kazi ya urais ni ngumu sana, ataifanya kwa unyenyekevu mkubwa, ataifanya kwa utumishi uliotukuka, na hana mpango hata kidogo kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iweze kuongeza takwa hilo ambalo kwa hakika halina nafasi katika Chama cha Mapinduzi, lakini na ujumla wa wapenda maendeleo wote wa taifa letu la Tanzania.